Subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar alladhi harrama harama wa halala halala wa abda'a ash-shamsa wal qamara wal hilala fasarat ash-shamsu tatalala wan najmu dalala. Wassalatu wassalamu ala man qaddama ala al-qaumi maulana Bilala. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi lam yaqul fi hayatihi la la illa fi at-tashahhud walaulahu na'am badalala. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Amin wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma inna nas'aluka sabra 'inda al-qada'i wal fawza 'inda al-liqa'i wa manazil ash-shuhada'i wa 'aysha as-su'ada'i wan nasra 'ala al-a'da'i wa murafaqata al-anbiya'i. Allahumma laka alhamdu hatta tarda wa laka alhamdu idha radita wa laka alhamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim abdika wa mustafaka wa mustabaka sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yawmin nalqak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah al-ma'arif wa ala alihi wa ashabihi adada hasanati kull arifin wa gharifin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina ar-Rahmani wa sayyidina al-Aqwani الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. يا أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فإن تقواه يوجب الخلود في دار السلام، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ahibba, vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake kwa ujumla, leo tuko katika siku kubwa sana sisi Waislamu. Tumekusanyika katika kawanda tukufu katika siku tukufu. Kwa kuwa siku kama hii ni tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi Waislamu kuwa watukufu kwa sababu ya siku tukufu kama hii. Kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi Waislamu, kwa sababu tumeinuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa siku kama hii, tuyafanye yale mambo ambayo kwamba ni matukufu. Siku ambayo kwamba ndani yake kuna sururu, siku ambayo kwamba ndani yake kuna michezo mizuri ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuikataza, basi sisi Waislamu yatakikana tufurahike na tuteze mitezo mizuri kwa utukufu wa siku kama hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi wetu sisi Waislamu. Zamani anapofanya jambo, pindi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapolitenda jambo, yatakikana sisi Waislamu tuige mfano ule ule aliofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ambayo kwamba ni tukufu kwetu kwa kuyafanya matukufu. Tumekaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30, tukajisubirisha kwa kufunga Na kujisubirisha na yale mambo ambayo kwamba ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maasi. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzimaliza siku 30 kama zile, akatupa siku kama hii ambayo kwamba ni siku ya sisi Waislamu tusherehekee. Sasa tunataka kukumbushana kidogo, kwa sababu fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun ama tanfa'ul mu'minin. Unwan ambayo kwamba tunataka kuigusa kidogo, kwa sababu leo ni siku ya furaha. Hatutaki tutajiane mazabani ya hapa, hatutaki tutajiane miadhabu ambayo kwamba tutaipata zamani mtu atakapoingia katika kaburi. Hatutaki kutajiana miji moto hapa, tunataka tuambiane vitu vya raha raha, kwa sababu leo ni siku ya raha, ili nafsi zipate raha, kwa sababu tuko katika raha na ni siku ambayo kwamba yatakikana sisi tupate raha. Lakini swala ambalo kwamba tunataka kukumbushana sisi Waislamu, tuko katika siku ya raha, lakini Mtume ametufundisha tujifurahishe na raha sampuli gani? Muislamu ni ndia zipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufundisha uweze kusherehekea katika siku kama ya leo, kwa sababu ni siku ya kusherehekea. Tusome hadithi ambayo kwamba itatupa mwelekeo katika masala haya. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa an Anas radhiyallahu anhu qal, asema qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, aliingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Alipoingia katika mji wa Madina, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapata watu wa Madina, lahum yaumani yalabuna fihima. Akatusikize haya maneno. Wajua zamani itakapokuwa habari yaletwa, kwanza muangalie aloleta habari na uzito wa ile habari na uzito wa yale maneno yalotumiwa katika ile habari iliyoletwa. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapata fihima katika, aliwapata lahum wao yaumani, wana siku mbili, yalabuna fihima, wanateza ndani yao. Katika zile siku mbili alizowapata wale mabwana wa Madina, watu wa Madina, Waislamu waliokuwa wako Madina walikuwa wana siku mbili, yalabuna, wanafanya mitezo ndani ya zile siku. Kwanza katika siyaqi alkalami kama hii, Mtume katika siku kama zile hakuwakataza wasiteze ile mitezo. Kwa hivyo tumeruhusika katika siku kama hii sisi Waislamu, siku ya furaha, kuteza mitezo ambayo kwamba itakuwa haivuki mipaka katika Uislamu. Tusende kwenye madisko Waislamu, hii ni mitezo michafu. Tusende kwenye midundiko, tusende katika mabango, tusifanye michezo ambayo kwamba ni ya kipuuzi. Na umma wa Kiislamu umekwenda kukosa mazingira kwa sababu ya kubeba kitu ambacho kwamba chaitwa ataraf, upuuzi. Ataraf ni kitu ambacho kwamba sio sahihi kwa Muislamu kukibeba, sio sawa Muislamu kukifanya, ima iwe ni leo siku ya Idi ama Idi itakapoondoka, Muislamu hatakikani abebe ataraf. Kwa hivyo yatakikana tuteze mitezo ambayo kwamba itakuwa ni mizuri katika jamii. Kuna sehemu huwa zaandaliwa kama Mombasa kule kuna mihadhara, watoto huenda wakateza kule, kuna makasaidi watu wasikize. Hii ni mitezo ambayo kwamba ni mizuri, sisi Waislamu yatakikana tujifunge nayo katika siku kama ya leo. Tukiteza mitezo ambayo kwamba itakuwa ni nje na maadili ya Kiislamu na mipaka ya Mwenyezi Mungu, msikize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Asema, man asa Allah, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu yauma al-Eid, siku ya Idi, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kaannama, mtu kama huyu ni kana kwamba amemwasi Allah Subhanahu wa ta'ala yawm alwa'id, siku ya wa'id. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Siku kama ile wewe ndio wazini wa mwasi Allah. Sasa amefananishwa Muislamu ambaye kwamba atateza mitezo mibaya, atafanya vitu vichafu vichafu katika siku ya leo, basi amfananishwa na mtu ambaye kwamba atamwasi Allah, yuwataka kukupa hisabu wewe wa muasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, wewe wataka kupewa kitabu kwa mkono wako wa kulia wa muasi Allah. Kwa hivyo Waislamu tuangalie mazingira ambayo kwamba sisi tutakuwa twafanya mitezo katika siku kama ya leo, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameturuhusu tuteze mitezo ambayo kwamba itakuwa ni barabara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia wale aliowapata Madina, ikiwa mnakuja wapata nyinyi mna siku zenu mbili mwateza ndani yake, basi mnawabadilishia siku ambazo kwamba khairan. Tunataka kuliangalia hili neno khairan, bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Tizama maneno ya Allah, kuntum, nyinyi, kuntum, nyinyi umma Muhammad mumekuwa ni umma bora, khaira ummatin, mumekuwa ni umma bora. Mtume awaambia watu wa Madina, nawabadilishia siku mbili ambazo kwamba khairan ni bora kwenu nyinyi. Waislamu tusiutoe huo ubora wetu nini? Taamuruna bil ma'ruf, nyinyi muamrishana mambo mema. Katika mambo mema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha tufanyiane sisi Waislamu ni kuwatembelea majirani katika siku kama ya leo. Ma kana Jibrili yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwaritha. Kama mwenzio ankukosea, msamehe mwenzio. Ni katika ubora wetu sisi Waislamu na ubora wa siku kama ya leo. Tusameheaneni Waislamu, na kikaida kwamba sisi binadamu lazima tutatofautiana. Walau shaa rabbuka, lau angelitaka Mola wako, lajaala nasa, angelijalia watu ummatan wahida, umma mmoja, wala yazaluna mukhtalifina, wala nyinyi watu hamutoata kukhitalifiana, lazima mtagongana. Lakini kwa sababu sisi tumekuwa umma bora na tuko katika siku bora, Waislamu tusameheane. Ili muhimu sana katika jamii yetu wa Kiislamu, tusameheaneni kwa utukufu wa siku kama leo. Tutoeni sadaka katika siku kama leo, tusalimianeni na sadaka ziko tutoe. Ikiwa wewe waona labda pengine huwezi kutoa saa hizi, labda mchele unkwisha na nini, waweza kumsalimia mwenzako kwa M-Pesa, haina neno hiyo, asalamu alaikum kwa M-Pesa. Siku kama ya leo M-Pesa zifanye kazi Waislamu, katika na sampuli hiyo M-Pesa zifanye kazi, ndio katika mambo ya kheri ambayo kwamba yatakikana tuyafanye katika siku kama ya leo. Lakini sisi Waislamu tuogopa kutumia salamu za M-Pesa sana sana. Natakikana tutumie salamu za M-Pesa leo. Na mimi hapo na parakis, salamu za M-Pesa leo zatakikana ziangaliwe. Simuona mwafurahika. Sasa hii ndio raha ya siku ya leo, watu wafurahike. Si ati nianze kuwanunisha hapa, yatakikana mupate surur katika vifua vyenu, kwa sababu leo tuko katika siku ya surur. Tuwatembeleeni wagonjwa katika siku ya leo, tupitieni kule hospitali tuwatembelee wagonjwa, awe jamaa yako asiwe jamaa yako, mtembelee kule hospitali. Atapata furaha yule mgonjwa kuona, oh, Waislamu wenzangu wamenitembelea, waniletea biriani, asubuhi ninaletewa rojo la viazi na chapati zile laini. Katika mambo mazuri ambayo kwamba Waislamu yatakikana leo tufanye, tule vizuri na tukunywe barabara. Kulu, Allah yasema kuleni, washrabu, na munywe, wala tusrifu. Lakini hapa akaweka kwamba tusifanye israfu, na hapa kidogo tunataka kurakiz mahali.
Shurb. Waislamu tumetengeza amali zetu mwezi mzima, tumeipata Lailatul Qadri, na kila mmoja anaipata Lailatul Qadri hapa. Mwajua kwa nini? Kwa sababu ikiwa wewe ulifanya ibada lau dakika moja katika usiku kama ule, kisha ukatawadha ukalala, umpata Lailatul Qadri, kwa sababu ile ibada ile, kule kulala ni ibada, kule kulala ni ibada. Waja'alna naumakum subata. Wewe angalia maneno ya Allah. Kwa hivyo sote tumpata Lailatul Qadri, hata kama wewe ulilala, qum laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo, nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi. Angalia Allah alivyotengeza. Iwajua kuna wengine watalala, lakini vile vile pale wako katika ibada. Kwa hivyo sote tumpata Lailatul Qadri. Sasa tusiharibu amali zetu kwa kwenda kuingia katika kunywa vileo. Shurb, tusinywe vileo Waislamu. Najua mimi, lakini jamaa tujikatazeni. Leo si siku ya kunywa vileo ambavyo kwamba vitakuwa ni haramu kwetu sisi kunywa. Hatutaki tuzungumze sana kwa sababu leo ni siku ya furaha. Taka tupeane ile fantashiru ili watu wakaenjoy, tukale vizuri. Na jamaa tualikane, mimi pia munialike, msisahau, msiteremke kwenye mimbari hapa nikaingia hotelini. Jamaa tafadhalini, Waislamu lazima ili tuliangalie. Jamaa nikiteremka hapa mmoja anishike mkono jamaa, ndio Uislamu unaotakikana. Tumuombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan liman harrama harama wa halala halala وأبدع الشمس والقمر والهلال فصارت الشمس تتلالى والنجم دلالا، والصلاة والسلام على من قدم على القوم مولانا بلالا، صلوات ربي وسلامه عليه الذي لم يقل في حياته لالا إلا في التشهد ولولا هنا أم بدلالا، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، يا أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فإن تقواه يوجب الخلود في دار سلام، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين